Amen. Haleluya. Nilianza na statement hii jana kwamba watu wengi walio wakuu duniani, haleluya, ambao wakati wa ujana hawakugundua ni akina nani, 90% ya watu hawa walioa ndoa za kwanza au waliolewa ndoa za kwanza zilivunjika. Mnakumbuka niwaambia hivyo jana? Sema amen. Sio wahubiri, si waimbaji, si wachungaji, si wafanyakazi. Ndoa wanangu, si mapenzi ya kitandani. Ukitaka sex unaweza kufanya nayo na wakati wowote na popote. Ndoa ni taasisi nyingine ambayo mwanzilishi mwenyewe ni Mungu. Sema haleluya. Na Mungu aliumba ndoa kukiwa na kusudi ndani ya moyo wake. Hebu tuseme amen tena. Tuseme amen tena. Nikwambie kitu. Ziende kakupeleka sodi, tuanze na jana. Nitawapoteza. Tuanze pole pole. Tuseme haleluya. Tulisema kijana anayetaka kupata mwenza wa maisha yake lazima atambue mambo yafuatayo. La kwanza, kwa jambo hapo jana, ni lazima kijana ahakikishe yupo kwenye njia ya usafi. Njia gani? Jamani, naongea na wanafunzi. Njia gani? Kumbe kuna njia ngapi? Mbili. Kuna njia ya wasio haki na kuna njia ya wenye haki. Kwa unaposema nataka kuolewa, nataka kuoa, sema tena amen. Ndoa ambayo ni ya mtu aliyeokoka lazima kwanza uwe safi, kwa sababu muasisi wa hiyo taasisi ya ndoa ambaye ni Mungu ni mtakatifu. Ndipo Daudi anakuja anasema, kwa jinsi gani kijana aisafishe nini njia yake, atii akilifuata neno lako. Daudi anasema moyoni mwangu, sema haleluya, nimeliweka nini neno lako, nisije nikakutenda nini dhambi. Sasa vijana wengi wanaingia kwenye ndoa wakiwa hawana full information kutoka kwa Mungu kuhusu maisha yao. Sijasikia mtu anasema amen. Naposema neno sisemi maandiko. Neno ni ufunuo binafsi unaohusu maisha yako. Sasa hapa ndipo nawakuta vijana ambao wamejaa kelele, hawaombi, hawasomi Bible. Mtu mmoja sema amen. Wanashinda kwenye mitandao, au kijana huyu anataka kuoa au kuolewa. Cha kwanza kabisa lazima uwe na neno linalokuguide juu ya hatima yako. Sema amen. Tukasoma Isaya 46 mstari wa 9 na wa 10 kwamba kumbukeni mambo ya zamani za nini? Za kale. Sema tena amen. Maana mimi ni Mungu, kabla yangu hapata kuwepo Mungu. Hapa anasema natangaza nini? Mwisho tangu mwanzo, nikisema shauri langu ndilo litakalo simama, na mimi nitatenda mapenzi yangu yote. Kwa Mungu haanzi na wewe mwanzo, anaanza na wewe mwisho. Anatangaza habari zako mwisho, hapo ndo anakuja mwanzo. Sijasikia mtu anasema haleluya. Sasa makosa ya vijana wengi, wasomi na wasiokuwa wasomi, unaingia kwenye mahusiano wakati wewe mwenyewe hujui unatoka wapi na unaenda wapi. Sasa kama ni kijana unaenda Kwa binti unataka kumuoa, haleluya, utamwambia habari gani? Si tutaisha tu kusema baby chocolate na kuzimia sana silali. Sasa hiyo haisaidii. Sema haleluya. Kama kuna kijana wa kiume mwangalie usoni, mwambie umesikia. Sema amen. Na nilisema kijana, binti mwenye akili kabisa ambaye ameokoka na ana neno la Bwana, sema tena amen. Kaka kimwafuata akisema nakupenda, nataka kukuoa, mwambie unaijua njia, unataka tuende wapi? Maisha yako unataka tutimize nini? Sema amen. Unga mkono kama mnaanza kunielewa kidogo. Asante uliyepiga kigelegele. Lazima muulize kaka. Sema tena amen. Asante, mimi mwenyewe nataka kuolewa, lakini una maono gani? Sio anakuchatisha usiku kucha, anakunyima tu usingizi. Sema haleluya. Mwambie tunatoka wapi na tunaenda wapi. Unataka kunioa kaka, asante. Unataka tutimize nini katika maisha yetu? Sio anakuchatisha usiku kucha, baby chocolate now I can't sleep, my baby, my soul soul. Unaweza miaka ngapi baada ya kuolewa? Sema tena amen. Una misi saa ngapi? Amelala hapa, ameamka hajapiga mswaki, umemisi saa ngapi? Sema haleluya. Sura yake original mnaijua. Kwa binti siwe mwepesi kama andazi la sokoni, hapana. Mkalishe kijana, mwambie asante kwa kuja. Sema tena amen. Niambie ndoto yako. Amen. Kipawa kilichoko ndani yako kitaamuru, kitaamua ni nani utaishi naye katika maisha yako. Sema amen. Maana najua kuna watumishi mtaibuka au unaonana mbali kufanya mapenzi utafika. Unaamka unapiga ndimi, ndo kwanza anageuza shuka, na ndimi zako zinamwekea kero mwanangu. Sema haleluya. Anakwambia baba fulani, alafu akwambie tena jioni, baba fulani, kwa nusu ombee sebuleni, maana ndimi zako zile unamkera mwanangu. Kwa nini hamfanani naye? Usiseme naoa yoyote na usiseme naolewa na yoyote. Kama Mungu ni mwasisi wa mahusiano na ndoa, sema tena amen. Ujiridhishe na imani yake na maisha yake binafsi, anaishije? Si unasema ndo hamna ndoa. Sikiliza niwaambie, niwaibie kitu. Mbona sema amen. Naanza kunipenda mnakasirika. Ni rahisi sana Neema wa kanisani kuolewa na mganga. Haiwezekani Asha aolewe na John. Kuongea ndoa ukakwepa uzao. Siyasikia mtu anasema amen. Huwezi kusema naolewa na mpagani Manake watoto mtakuwa mnagawana. Kama ametoka madhabahu ya kichawi, lazima mtoto wako mmoja atakuwa mchawi. Wanaotaka kusema amen. Kwa mimi na mafundisho magumu kidogo. Kama unajua siku moja utakuwa mzee kama mimi, sikiliza ninayokuambia. Hakikisha huyo binti, sema tena amen, unayetaka kumuoa ameokoka kweli kweli. Sema haleluya. Maana huyo Mungu wako ndiye atakupa uzao kwa huyo mwanamke. Sema haleluya. Sasa vijana wenu, mtu asikudanganye. Akikwambia yoyote tu waweza kuolewa naye. Kuna mwingine hataelewa kipawa chako kinakokwenda. Si unakumbuka proverb niliongea jana? Kipawa ni kama kito nini cha thamani machoni pake yaliye kila kigeukapo, sio kila ugeukapo wewe. Kipawa ndo kinatengeneza njia ya wewe kijana kufika kwenye hatima yako. Siasikia mtu anasema haleluya. Sasa kipawa kinaweza kukupeleka direction hii. Huyo kaka unayeolewa naye inawezekana, sema haleluya, hana ufunuo na kilichoko wapi ndani yako, atakataa. Au huyo dada akakataa, kwa mtakuwa ni ndoa ya kimwili. Nikwambia habari za Yusufu, wote sema Yusufu. Kipawa ndio kilimpa nini? Ndoa. Sema amen. Alipotoka gerezani akatafsiri ndoto ya Farao. Sema amen. Farao akasema, tumpate wapi mtu kama huyo ambaye roho wa Mungu yuko wapi ndani yake? Akampa pete, akampa fimbo. Sema amen. Akampa mamlaka ya kuwa waziri mkuu pale wapi? Misri. Lakini ikabidi amuoze binti Potifa. Akazuia Yusufu anapotaka kuhudumia watu. Ametoka kwenye madhabahu ya kifalme. Hebu sema amina kama mnaelewa. Yusufu akaitwa Zefanet Painea, mke wake akaitwa Asanet. Sema haleluya. Ndipo ikawa rahisi kwa Yusufu kuzaa watoto wenye upako kama wa kwake. Kuondoa mwanangu si sex. Sex unaweza kufanya na wewe hatima yako, maisha yako. Sema amen. Mwambie ni heshima yako, ni utawala wako, ni mamlaka yako, ni uchungu wako, ni maumivu yako. Tunaona watu wazima wanaongea barabarani kama vile hawana akili timamu. Unamwona baba yuko peke yake, anasema wanawake hawa utafikiri pale naishi na kijiji. Wanaishi na mwanamke huyu. Sema haleluya. Unakutana na mama anasema yaani wanawake hawa. Unamuuliza mama, unaishi nao wangapi? Sema amen. Sema haleluya. Sasa niwapigie story nzuri nyepesi, alafu ni ya kumalizia. Tuseme amen. Tutasoma hadithi, tutachukua
Mingi. Na Bwana alikuwa amembariki Ibrahimu katika vitu vyote.
sawa
Ibrahimu akamwambia mtumishi wake, mzee wa nyumba yake, aliyetawala vitu vyake vyote, tafadhali uutie mkono wako chini ya paja langu, mimi nitakuapisha kwa Bwana Mungu wa mbingu na Mungu wa nchi, kwamba hutamtwalia mwanangu mke katika binti za Wakanaani ambao nakaa kati yao, bali enenda hata nchi yangu na kwa jamaa zangu, ukamtwalie mwanangu Isaka mke.
sawa.
Yule mtumishi akamwambia, Labda yule mwanamke hatakubali kufuatana nami mpaka nchi hii. Je,
Point ya stop. Inawezekana mwanamke, lakini mwanamke asiwe tayari kuja kwenye hatima ya Isaka. Mjibu kijana mmoja, unaweza ukaota ndoto ukawa na msukumo mkubwa, ukawa na conviction kutoka kwa Mungu kwamba huyo ni mke wako. Sema tena amen. Amen. Ukaenda kumtongoza akasema hapana. Sikiliza jibu hapo.
nitaendelea ule mstari wa 5b. Je, nimrudishe mwanao mpaka nchi ulikotoka?
Kumbe mahusiano usipokaa sawa yanaweza kukurudisha upaganini. Je, Isaka nimrudishe kule ambako yule binti atataka kuishi?
6. Ibrahim akamwambia, Bwana Mungu wa mbingu aliyenitoa katika nyumba ya baba yangu na kusema nami katika nchi niliyozaliwa, aliniapia akisema, nitawapa uzao wako nchi hii.
Sawa. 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 Sawa.
Yeye atampeleka malaika wake mbele yako, nawe utamtwalia mwanangu mke tokea huko.
Mtu mmoja sema amen. Kwa maana yake ukikosea, mahusiano na ndoa yanaweza kukumisplace. Ulitakiwa kuwa nabii, mahusiano yanaweza kukufanya kuwa muuza mandazi. Sema haleluya. Ukikosea mahusiano, binti anaweza kupeleka kuwa chamdoa, mdangaji. Mimi nitawapeleka. Mimi ni mtu nafanya counseling. Siasikia mtu anasema amen. Ukimuuliza dada, kwa nini unajiuza na kwa nini hutaki kuolewa? Anakuambia wanaume wote ovyo. Ukimwambia kwa nini, atakwambia kuna kaka nilimpenda. Mbona utasema amen? Wangapi mmesikia story kama hiyo? Yes, kuna kaka nilimpenda, nilimpa maisha yangu, nikazaa naye watoto wangapi? Wawili, watatu, akanitenda. Kwa ndoa sasa na mahusiano yamebadilisha mtazamo kuhusu ndoa, kwa anaamua jiuza. Huyu anasema nimrudishe, anasema hapana, Mungu wa baba yangu, Mungu wangu, sema tena amen, alisema nimekupa nchi, atatuma malaika. Kwa kumbe ndoa ni kitu kitakatifu. Ningekuwa na muda mwingi wa kuwafundisha. Ndio maana wa Pentecost pure haturuhusu kwenye mahusiano kufanya sex na partner wako. Ijapo wewe binti, kijana anasema nataka kuonja, muulize ni supu hii? Kwa nini tunawakataza? Kwa sababu kuna malaika wa uchumba, alafu kuna malaika wa ndoa. Mchungaji anaposema aliyekiunganisha, alichokiunganisha nani? Mungu. Mwanadamu asikitenganishe. Malaika wa uchumba na ndoa. Anakuja malaika wa ndoa ambaye atakujalia kupata watoto. Mbona unataka kusema amina? Unaanza kunielewa nyewe watu wa roho nyewe. Mbele. Mbona mtaka kusema amen? Kwa Mariamu ilikuwaje? Si malaika alitumwa? Mbona mnielewe? Kwa Mariamu malaika si alitumwa? Alikuwa malaika gani? Wa uchumba. Tukifundisha mafundisho magumu haya, vijana wengi hampendi.
Kwa kuna mistake mnafanya. Sema amen. Mnaweza mkaanza na Mungu hata kama Mungu amesema, lakini mkionjana kabla ya ndoa tayari mnamwalika shetani hata kabla hamjaanza safari. Ndio maana mnaona leo ndoa nyingi za Kristo zinavunjika. Wanafunganishwa ndoa vijana walishachokana siku nyingi. Mshike mwenzio mkono, mwambie umesikia? Wanafahamiana kila kitu. Jamani, niseme nisiseme? Wapente, niseme nisiseme? Hebu ngoja niwape mfano. Mfano mwepesi. Naongea na wasomi, sio? Huyo kaka hajawahi kukugusa. Sema amen. Na wewe kaka, huyo binti hujawahi mgusa. Alafu mko ukumbini. Unaamrishwa, hebu sasa huyo ni wako. Si mnasikia wanapofanyaga? Mfanyie unavyoweza kumfanya. Unakuta binti anaenda kumnyonya nani? Kaka, unajiuliza aliyajulia wapi? Alafu kibaya kuliko chote, huo ujasiri. Hata kukumbatiana na kufanyana romance public hawaoni shida, walishazoeana siku nyingi. Kama hajawahi kukugusa, unaweza kuruhusu akufanyia romance public? Mwangalie mwenzio, mwambie imeingia hiyo. Huyo msichana mjui. Ndio maana tunafunganisha ndoa wapagani. Malaika wa ndoa anaondoka kabla hujaingia. Kwa mkianza safari hamwezi kuwa na ufunuo. Sasa malaika huwezi kutembea naye kama uko kwenye njia ya usafi. Endelea baba. Muda naona kimbia kweli kweli.
Mstari wa 8. Na yule mwanamke asipokubali kufuatana nawe, basi utafunguliwa kiapo changu hiki,
Yes, hata kama uliota ndoto, uliona maono, uliona unabii, sema haleluya. Kwamba huyo ni mke wako, ukienda akikataa hicho kiapo kimefanya nini? Wote mliokataliwa si mmepata majibu tayari. Usimchukie yule binti, amekusaidia wewe. Sema amen. Akina kaka sema haleluya. Sasa akikuoa akikutumia tu hapa kakuacha na binti wawili. Sasa amekuacha balaa. Aliyekuacha hajawahi kukugusa. Unajua kwa nini nakasirika? Mchumba akikuacha kwa sababu tumeshamfulia nguo. Sasa mtu hajamfulia nguo ameamua kukuacha, kuna shida gani? Sema haleluya. Jamani, mmepata majibu hapo? Naona ndoa wataki kushikana mkono. Mshike mwenzio. Amen. Tuendelee kaka, tuendelee. Tuendelee.
lakini usimrudishe mwanangu huku.
Usimrudishe mwanangu duniani. Twende.
Yule mtumishi akaweka mkono wake chini ya paja la Ibrahim bwana wake, akamwapia katika neno hilo.
Sawa.
Kisha huyo mtumishi akatwaa ngamia 10 katika ngamia za bwana wake, akaenda zake, maana mali zote za bwana wake zilikuwa mkononi mwake. Akaondoka akaja mpaka Mesopotamia, mpaka mji wa Nahori.
Yeah. Aha.
Akawapigisha magoti ngamia nje ya mji karibu na kisima cha maji wakati wa jioni, wakati ambapo wanawake wanakwenda kuteka maji.
Sawa. Sawa.
Naye akasema, Ee Bwana Mungu wa Ibrahim, Mungu wa bwana wangu Ibrahim, na kuomba mambo yangu uyajalie yawe heri leo,
Aha.
Na binti za watu wa mjini wanaotoka kuteka maji. Basi na iwe hivi, yule msichana nitakayemwambia, tua mtungi wako na kuomba ninywe, naye akasema unywe, nami nitawanywesha na ngamia zako pia, basi huyu na awe ndiye uliyemchagulia mtumishi wako Isaka.
Ifika hapa tuanze kwanza. Hao mpaka kwenye kisima. Mwanamke wa hatima yako hapatikani Facebook, hapatikani Twitter, wala TikTok, wala CASFETA, wala kasfeta. Anapatikana wapi? Kisimani. Asante kama watu kama naelewa. Kwa sababu mtu anaweza akajifanya na kupenda, akawa tafesi CASFETA, akapiga ndimi zote, lakini ukweli anataka tu kukuoa. Huyu hakuona Rebeka kwanza, alienda wapi? Kisimani. Kwa kijana wangu wa kike na wa kiume, magoti. Nini? Sijawasikia. Nini tena? Magoti ndo yatakayokupa ndoa yenye hatima njema. Ndio maana mimi naongea lugha nyepesi. Apataye mke nani? Kwa hukumu ukipata mke ambaye sio mke, ni mwanamke. Pata mwanamke. Unaweza ukapata mume na ukapata mwanaume. Nyesi ni Waswahili. Kwa maana yake mke mwema kutoka kwa nani? Anapokuja kwako ameletwa na Bwana, ana add value kwako, si anaondoa thamani yako. Sasa hii haitatokea kwa kijana ambaye hajijui. Mtumwa wa Ibrahim alijua nyumba ya bwana yake inataka mke wa namna. Na kwa nini Isaka aoe? Wanataka mwanamke wa kumsaidia Isaka kutimiza maono na ndoto iliyoko kwa baba yake. Sasa wewe unaoa mwanamke kwa sababu ya urembo, au unaolewa na kaka kwa sababu ya pesa? Anawapigisha ngamia magoti kwenye kisima. Sema amen. Alafu anasema mwanamke atakayekuja wa kwanza, sema amen, nitakaposema nipe maji, akachukua mtungi wake kichwani, akatua, akautumia kuchota nini? Maji, akaninywesha mimi, akanywesha na punda. Kwa maana yake yule mjakazi wa Ibrahim alikuwa anasimama kwa niaba ya Isaka. Wale punda ni watumishi wa Ibrahim na wajakazi walioko katika ile familia, kwa sababu wakati huo Sara alikuwa amefariki, hapakuwepo na mama wa kuhudumia ile familia. Kwa wanataka mwanamke, naanza kuongea na mtu hapo, ambaye anaweza kubeba kiatu cha nani? Cha Sara. Hata watumwa wa Ibrahim, unajua Ibrahim alikuwa bilionea. Kama mtu alikuwa na wanajeshi watumwa 400, alikuwa na watumwa wangapi? Si manake wengi. Na wote hao walimuita Sara mama. Sasa mama amekufa, wanataka mwanamke wa kubeba ile ndoto ya Sara. Kwa hapo mwanangu, hakuna urembo, hakuna ni hapo, ni swala la ndoto. Nimesema cha kwanza uwe kwenye njia ya usafi.
Cha pili, jua kipawa chako. Sema amen. Cha tatu,
Rebeka akatokea, binti wa Bethueli.
hebu stop pale. Biblia inasema ulikuwa ni wakati wa mabinti wa mjini kuja kuchota nini? Maji. Manake ndoa ina time yake. Usiamushe mapenzi kabla ya wakati wake. Biblia inasema swala la wewe kuolewa linaamrishwa na nani? Na Mungu. Utasikia mzigo wa kuomba. Jamani, msinichukie. Mimi na watoto kama nyinyi. Na huwa napiga nao story sana. Huwa naambia usihangaike na mambo ya kuolewa kama hujamaliza level yako. Jiridhisha kabisa, nina watoto wa kike wawili. Yule mwingine mkubwa amemaliza masters. Sawa. Anaanza degree ya tatu, nafikiri Novemba hapo. Ana 26. Wa pili anasoma PhD, anamalizia masters mwakani. Mbona kusema amen? Wote value juu ya maisha yako. Kwa hiyo unawasukuma vibaya wasitongoze ovyo. Asante piga makofi. Sema haleluya. Unajua mnajiwekea mipaka. Kwanza mnaanzisha vitu vingine kabla ya wakati. Na wewe kichwa kimekata mpaka unapeleka masomo. Kumbe ulitakiwa usome ukatize mipaka. Uende Finland ukakutana na mume wako. Mwambie mtu mambo mipaka. Kwa usiamshe mapenzi kabla gani ya wakati. Sasa wewe abudu Mungu, soma. Mbona sisikia nimesema? Yaani siku naamushwa Eva huyo hapa. Siku naamushwa Eva yuko wapi? Na ndipo kwa mtu anasema, wow, huu ni mfupa, ni nyama. Sasa wote naona ni mifupa yako. Haleluya. Ndio maana mtu unakuta kaka na wachumba. Mwingine yuko Mufti, mwingine yuko Dizi, mwingine yuko Yudo, mwingine TII. Wote wanaandika haleluya. Baby, wewe tulia dogo. Haya. Wewe soma. Sisikia sema amen. Soma. Au dunia leo kavunja moyo kidogo vijana wangu. Dunia leo bachelor ni kama darasa la 7. Mbona hutaki? Yaani sasa hivi huwezi kumtambishia mtu kasema na degree. Kuna watu wako mtaani huko wana bachelor hawajawahi pata kazi kwa miaka 8. Na wanatembeza mtumba. Sasa ukitaka crossover, ongeza thamani yako. Yaani kuna nafasi ambazo wakizitangaza unaenda interview peke yako. Hebu sema amina kama haleluya. Wachana mapenzi kabla ya wakati. Yaani bro, kama unataka kuwa engineer, maanisha. Yaani unatoka na GPA ambayo hata mkiapply PhD unakuwa namba moja kutafutwa. Si unaanza kuwabembeleza na mimi nina 3.3. Wote shindana mtu ana 4.7. Na vyo niwaambie kidogo kisomi. Mbona mtasema amen? Binti yangu wa kike ambaye amemaliza masters nilimwambia usicheze na bachelor. Yaani push unapotaka. Akatoka na 4.2.
Hiyo ni bachelor. Masters ametoka na 4.4. Mbona mbaya kusema amen? Shika mwenzio mwambie hujaja kula maandazi hapa. Mwambie achana na mapenzi kabla ya wakati. Achana nao. Hii dunia ina ushindani. Wangapi nasema ni kweli? Hebu imagine mwanangu. Siku hizi zinatoka mpaka serikalini, au bado hawaamini kama umesoma. Cheti wamekupa wenyewe hawakiamini. Au wanakufanyisha interview. Basi niongee na nyie kisomi ndio mtanielewa. Wamekusomesha wenyewe, wamesaisha mitihani wenyewe, na cheti wamekupa, alafu wanatangaza vacant, wanasema ndio mfanye interview. Au wewe unataka kutoka na marks za ajabu ajabu, uko hapa unaendekeza mapenzi. Hamsomi miaka tuliyosoma sisi. Mimi nimetoka hapa na FCC, sema tena amen. Yaani natoka hapa Tazara wananitaka, Sio wananitaka, Saluji wananitaka, na department ndio zilikuwa zinawapa majina yetu miaka hiyo. Sasa wewe uko kwenye cha ushindani na umeokoka, usiendekeze mapenzi kabla ya wakati. Kuja kusoma mwanaume atakuja tu. Nimewasaidia jamani, nimewasaidia. Hebu mpeni Yesu makofi kama nimewasaidia. Kama kuna mahusiano kwa ajabu ajabu hapa, tumia ndio tu eliminate bro, I'm very sorry. Nakupenda sana, sema amen. Lakini tuishie hapa hapa. Wacha nimalize shule, hapo tuangalie mbele itakuwaje. Kwani pana ugumu gani hapa? Haya, malizia, nina dakika 5 nimalize. Soma.
Mstari wa 10 hajaisha kunena, tazama, Rebeka akatokea, binti wa Bethueli mwana wa Milka, mkewe Nahori ndugu wa Ibrahim, naye ana mtungi begani pake.
Sawa. Sawa.
Na yule msichana alikuwa mzuri sana wa uso, bikira, wala mwanamume hajamjua bado.
Sawa.
Akashuka kisimani, akajaza mtungi wake, akapanda.
Sawa.
Ndipo yule mtumishi akapiga mbio kwenda kumlaki, akasema, tafadhali unipe maji kidogo katika mtungi wako ninywe. Naye akasema, unywe bwana wangu. Akafanya haraka, akatoa mtungi wake mkononi mwake, akamnywesha. Hata alipokwisha kumnywesha akasema, na ngamia zako nitawatekea.
Mtu mmoja sema amina. Mwanamke wa hatima yako kijana yuko tayari kuruhusu kipawa chake kikusaidie kutimiza maono yako. Akikupenda wewe, sema haleluya, atapenda na watu wa nyumbani kwenu na watu wa jamaa zako. Ndio maana alionyeshana na ngamia. Ukisoma pale chini, kwa sababu umeisha, soma pale Isaka akamwambiaje huyu mtumwa akasemaje?
Mstari wa 20. Akafanya haraka, akamwaga maji ya mtungi wake katika birika, akapiga mbio kisimani ateke, akawatekea ngamia zake wote. Basi yule mtu akamkazia macho, akanyamaza, ili ajue kwamba Bwana ameifanikisha safari yake ama sivyo.
Mtu mmoja sema amen. Hapo ndipo tunapopata kitu kinaitwa mahusiano. Alipofika kila kitu Mungu ametimiza, akakazia macho. Tunashauri kijana, hata kama ni mke wako umejiridhisha, usiwe na haraka kuoa, kuweko na interview ya kufahamiana. Hiyo tunaita kukazia mtu nini? Macho, kwa sababu ujiridhishe na tabia, Hata kama umeota ndoto, umepata msukumo mkubwa, sema haleluya. Lakini anza kustadi partner wako. Huyu kaka anaenda kuolewa naye ana tabia gani? Huyu dada anamuoa ana tabia gani? Mwingine unaweza kukuta ameokoka lakini ana hasira. Mnakwazana kidogo na kuzimia simu. Unaanza kufanya mahesabu. Je, hii tabia nitaiweza? Sema amen. Huyu kaka ni mahiri. Hata ukiumwa hajali. Yeye ni kupiga bibi tu. Sasa wakati wa kukaziana nini? Macho, unafanya hesabu. Nitaweza huyu kaka, utaweza? Kuna tabia zingine sio za kiroho. Bwana sisi kama anasema amen. Ni tabia ya mtu. Utaiweza kaka bahili? Utamweza dada ambaye ni mbishi? Kila anapoanzisha mazungumzo anataka lazima shinde, hata kama ananena kwa lugha. Utaweza hiyo tabia? Mbona mtu kusema amen? Hapo nimemkanyaga mtu. Yaani nashindana kwa simu. Unauliza tukiwa ndani itakuwaje? Hata kama pana unabii, pana ndoto, pana maono, hii tabia je, nitaweza? Kuna kaka ni kweli ameokoka, lakini ukimkosea anafoka, anatamani hata kupiga makofi. Utaweza? Ndio maana huyu jamaa akamkaza. Shike mwenzio mkono, mwambie usiwe na pressure. Nikukazie kwanza macho nione kama safari imefanikiwa au la. Wow. Makofi na vigelegele kama malizia.
Ikawa ngamia walipokwisha kunywa, yule mtu akatwaa pete ya dhahabu, uzani wake ulikuwa nusu shekeli, na vikuku viwili katika mikono yake, uzani wake ulikuwa shekeli 10 za dhahabu.
Sawa. Sawa.
U binti wa nani wewe?
Wow. Namba moja. Sio tuende geti. Baba yako ni nani? Sio njoo geto. Nani? Sio lini unanitembelea geto. Baba yako ni nani? Sasa wewe mtu mchumba anakuambia twende geto. Na unajinyosha. Una akili. Kama ni binti hapa, dishi limeiva. Aulize umelelewa na hii tabia ulionayo, lazima kuna mtu amekulea. Yuko wapi? Sasa vijana siku hizi mmezoeana, mnashinda geto. Kwa mchumba wako tunashinda geto. Sina kwa jina la Yesu. Utapiga ba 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 na unazidi vile vile. Ujue ana mpango wa kuoa. Malizia kaka. Somo la leo sema amen. Twende.
U binti wa nani wewe?
Wote sema, huyu binti wa nani wewe? Twende.
Tafadhali uniambie, je, iko nafasi katika nyumba ya baba yako tupate mahali pa kukaa?
Ehe. Na wa iko nini jamani? Mbona mtaki? Iko nini? Na mimi naweza nikapata nafasi nikawa sehemu ya familia yenu. Ndio maana jana nikwambia sio dhambi, sema amen. Kaka anayetaka kuoa kumtembelea na rafiki yako kwao.
Hata kama Mungu amesema hiyo cancel mapema mwanangu, hakuna nafasi kwao.
Amen.
Jamaa ameshika kichwa. Maana utaoa mke ambaye ni wa kwako, utaolewa na mwanaume ambaye ni wa kwako. Huna access yoyote ya kuleta baraka kwenye ile familia. Kuna nafasi, na sisi tunaweza kukaa. Akasemaje binti? Wow.
24. Akasema, mimi ni binti wa Bethueli mwana wa Milka aliyemzalia Nahori.
Sawa.
Tena akamwambia, kwetu kuna majani na malisho ya kutosha na mahali pa kukaa wageni.
Haleluya. Familia yetu ni ya watu wakarimu,
Takula nyama sana.
hawana shida, hawana kelele. Twende. Oh, unanipa dakika 5 nimalize. Kwanza ratiba, sema amen. Malizia mama, nenda.
Yule mtu akainama akamsujudu Bwana, akasema, na atukuzwe Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahimu, ambaye hakuacha rehema zake na kweli yake kwa bwana wangu.
Naam. Kumbe kupata ndoa ni kupata rehema na kupata nini? Kweli. Mimi sitaki kufundisha upande wa pili na kufundisha mambo ya upande. Ndio maana pepo akitaka kumuua mtu mkuu anakuconnect na mtu ambaye sio sahihi. Silaha kubwa ambayo pepo anaitumia kuua watu wakubwa ni kuwachanganya waoe na kuolewa na watu ambao sio wa hatima. Samson alikuwa kama ndogo, alikufa bila kufungwa nini? Mikono. Sema amen. Wala kufungwa miguu kasoro. Ile chapter 14 Judges, Samson alimpenda binti. Sema tena amen. Ambao kusoma anasema lilikuwa ni kusudi la nani? La Mungu. Lakini shetani akaja kumchanganya Samson. Baadaye akumbuke asahau wito wake. Kwa wanangu niwaonye nikiwa nawapenda. Kitu kinaitwa mahusiano na ndoa. Acheni mafundisho ya kimwili. Nenda rohoni. Sema amen. Umesikia baba? Sio mtu anakuambia unajua mwanamke lazima umpende kwanza. Hapo mpeleke kwa Mungu. Utajua kama umempenda au umemtamani. Mungu anaweza kukupa mwanamke ambaye hukutegemea kwenye akili yako. Lakini at the end of the day yule mwanamke atakufanya kuwa mkuu. Niseme nisiseme? Sema. Yakobo alimpenda Lea. Lea alikuwa na chombo. Yana kimwangalia Yakobo yuko pale anakuja. Haleluya, sema amen. Yaani Yakobo yuko pale anakuja kumwangalia anasema baby. Lakini Raheli, sema haleluya, aliye-display ukubwa wa Yakobo ni nani? Ni Lea. Kwa sio lazima mwanamke mpende unavyotaka. Angalia kusudi kwanza. Kwa Lea ndo unamkuta Yuda. Mbona mtu anasema amen? Kwa Lea unamkuta Lawi. Ofisi nzima ya Yesu Kristo ilitoka kwa mwanamke aliyepinda namna hiyo. Yeye vijana, je, acha ujinga. Hebu sema kwa mwanamke aliyepinda. Nimewafundisha kitu kigumu ili muombe. Ili mfanye nini? Pointi yangu ya mwisho. Kijana unapooa, sema tena amen. Uko tayari kupokea hii seka? Unapooa mwanamke anayetoka kwa Mungu anakuja kuchukua nafasi ya mama yako. Na binti unapoolewa, huyu Mstari wa 66 wa mwisho. Wow. Nasikia sasa nimeongea na watu. Soma.
Mstari 66 mpaka 67.
Soma safi kabisa.
Yule mtumishi akamwambia Isaka mambo yote yaliyotendeka.
Amen.
67. Isaka akamwingiza Rebeka katika hema ya mama yake.
Akamwingiza Rebeka katika hema ya nani? Kwa sauti, katika hema ya nani?
Mama yake Sara. Akamtwaa Rebeka akawa mkewe, akampenda.
Alafu akampenda tena.
Isaka akafarijika kwa ajili ya kufa kwa mama yake.
Sijasikia sema amen. Kwa kamanda, ukioa mke aliyetoka kwa nani? Kwa Mungu. Mama yako anatoka moyoni, mke wako anakaa hapa. Ndio maana ndoa za vijana wa kiume mara nyingi zinavunjwa na kina mama. Mwanamke ukioa akaanza kukorofisha, wa kwanza kupiga mbinja na kelele ni mama yako, na atapambana na mkeo mpaka kuacha, kwa sababu anaona amekabidhi jambazi. Hebu sema amen. Anaona amekabidhi nani? Atapigana mpaka ndoa ivunjike. Baba ukitesa binti yake akikohoa tu, utasikia mwanangu hujaua, kaa hapa, kwa sababu anajua alimkabidhi nani? Jambazi. Mumeelewa darasa? Jana mmeelewa darasa? Mimi nikipata mwanaume aliyeoa binti yangu na anamtunza, mimi mwenyewe nawasupport maisha, sio kesi. Sasa mkuta binti yangu anazidi kukonda tu, mchungaji utaisha bwana. Hebu sema kwa sababu utaondoka. Na bahati mbaya nawapenda sana mabinti zangu. Sasa namkuta jambazi mmoja. Lakini na hizi vitu. Neema ya Mungu iwe nanyi kwa jina la Yesu. Kwa hatima yako katika jina la Yesu Kristo. Maisha yako usilie kwa sababu ya ndoa. Utakapooa na kuolewa mwanangu, ukafike katika hatima iliyo njema, ukazae watoto walio wakuu, ukastawi na utajiri wa kutosha kwa jina la Yesu. Sema amen. Salimia jirani yako, mwambie hongera sana, mwambie hongera kwa kusikiliza, mwambie una heri wewe. Amen. Bwana wape upako wa kuomba kila mtu wakati utakapofika, malaika wa Bwana akuongoze kwa mtu wa hatima yako katika jina la Yesu. Amen. Inua mikono miwili. Bwana Yesu, nimeongea na mataifa, nimeongea na watu wakuu wako wa kike na wa kiume. Asante kwa kufungua kinywa chako, asante kwa kunipa fursa ya kuongea na vijana hao. Wasaidie, waendeshe polepole, wafundishe, ukawe mwalimu wao mwaminifu. Binti wa kike kampe mwanaume wa sawa, atakampeleka kwenye hatima yake, kama vile Ruth alivyokutana na Boaz, kwa jina la Yesu Kristo. Atakayefuata kwenye mitandao, ufunuo huu ukawe juu yake. Bwana, waponye vijana na maumivu na mapenzi kabla ya wakati, waponye Bwana Yesu na tamaa za ujanani. Watu mliochelewa kuingia, naitwa Askofu Eliezery Kamwela, ni kiongozi wa makanisa Living Covenant International, tuko pale Majengo, sema amen. Lakini tuko sehemu nyingi ya nchi hii, mnaweza kunifuatilia kwa YouTube. Mafundisho sio haya tu, mafundisho ya aina mbalimbali Sema amen. Ili uweze kukua kiroho, unaandika tu Apostle Eliezery Kamwela. Sema amen. Ita display kila kitu pale kwa uzuri na faida yako mwenyewe. Subscribe basi, kila nikirusha video utaiona. Sema amen.